Lakini kwa kipekee kabisa ningependa kuzungumza na watu wa Yanga ambao wamezoea tiketi za dezo kutoka kwenye klabu yao bure.
Dezo ni nini?
Yes, ndo napenda dezo dezo.
Hii mechi ni ya kwetu Simba Sports Club, hakuna tiketi ya mseleleko. Yaani kila mtu atanunua tiketi yake mwenyewe.
Kamselele.
Najua kuna katabia fulani kalianzishwa na nikahovyo, lazima tuambiane ukweli. Unakuta mfano unasikia Maestro kanunua tiketi 200, MC kanunua tiketi 50, Mgunduzi kanunua tiketi 200, alafu baadaye anakuja. Ile ni kitu cha hovyo kwa sababu unaua spirit ya watu kununua tiketi. Tutakuja kustruggle baadaye kama ambavyo wana struggle hivi sasa Mamelodi.
Yeah.
Just imagine mechi yenye hadhi kubwa kati ya Mamelodi na Al Ahly, top class ya Afrika. Hiyo mechi kiingilio ni jezi, hiyo mechi kiingilio ni bure. Hivi unadhani Mamelodi akiwa anacheza na Amazulu utamwekea mtu kiingilio aingie? Kama mechi ya maana kabisa umemwekea mtu
Uweke.
Lakini wakicheza Pirates na Kaizer Chiefs pale uwanja unajaa ndani na nje.
bure. Yes, na kiingilio inakuwa ni heavy. Kwa hiyo haya mambo ya kupeana peana tiketi za bure, tunaua system na moyo ya watu kununua tiketi kwa fedha zao.
Ni quality ya wachezaji wenu ndio kitu kikubwa ambacho kinawapa jeuri ya kuelekea katika mechi hii ya dabi, na ndio sababu kubwa ambayo mnaiona nyinyi kwenda kufanya vizuri katika mechi hiyo. Yanga hawana quality nzuri ya wachezaji, wanayo pia na mnaijua.
Kwa kuwalinganisha na ninyi.
Wanayo quality kubwa, lakini ukiwalinganisha na wachezaji wa Simba, sisi wetu wako far kuliko wao. Wao wana quality kubwa kuliko Azam. Azam wana quality kubwa kuliko Mashujaa, yani iko hivyo. Alafu sisi tuna quality kubwa kuliko wao. Ndio tofauti ambayo iliyopo. Wachezaji tuliokuwa nao Simba Sports Club ni African pure talent. Ni wachezaji ambao Afrika hii wanaweza kufanya chochote, wanaweza kucheza popote. Kwanza wana experience na exposure kubwa. Ni wachezaji ambao wana uwezo wa kumudu kucheza mechi kubwa, na hilo wameshathibitisha tayari, wameshalionyesha tayari. Kwa hiyo ni silaha kubwa ambayo Simba Sports Club tunaitegemea kuelekea katika mchezo huo. Wachezaji wetu sisi wakiamua hii mechi tunaitaka, hii mechi tunashinda, Tanzania hii hakuna timu yoyote yaweza kutufunga kwa sababu ya huo uwezo waliokuwa nao. Lakini tunaye mtu ambaye ni master wa hizi mechi kubwa kubwa za Kiafrika, Master Robertinho. Ana uwezo wa hali ya juu sana kuweza kumdhibiti mpinzani wa aina yeyote ile na akapata matokeo.
Sorry, hii jina la Master ni mbona ninalisikia sana kwa upande wa pili. Master Gamondi. Na Robertinho amekuwa master tena?
Master ni jina ambalo halina mwenyewe.
Ah, okay, sawa. Na nyinyi mmeamua kumpa mwenyewe.
Anayo nimepita nayo tu.
Imekuja tu.
Imekuja tu.
Eti hiyo nimepita nayo.
Kwa unaweza ukaita Master Cedric Kaze.
Unaweza kaita Master Double.